Yuaje saa ngapi? Wameenda pale kwa babu. Oh, wameenda na pikipiki wanaondoka. Mimi nasubiri. Unajua kujazia hizo za mafuta.
Dada, mambo poa poa, hali poa, karibu. Asante. Mimi naona ni mgeni, mimi ni mgeni hapa na nimepotea njia. Nisaidie. Unamjua hivi? Hivi. Yuko aje? Mrefu hivi, mweusi. Alafu kuna nywele ni Patela. Namjua. Namjua. Tafadhali usinipeleke. Hata Ah, asante. Nimechoka. Tenda si mbali.
Ah, si mbali, ni karibu tu, kama tushafika.
Sababu nimechoka.
Nikikwambia haupendi kunisikiza ndugu yangu, haupendi.
Sasa dada, wewe unataka nikusikize vipi? Mimi kila siku mimi nakuelewa kila kitu unaniambia, lakini wewe unasisitiza.
Unanielewa, unanielewa. Na hawa wanawake siwachane nao. Wasichana kila mwana, yaani mtaa mzima tu wasichana ni wewe tu, ni wewe. Kwani wewe peke yako mwanaume kwa hii mtaa?
Sasa wasichana kama wamekubali, mimi nifanyeje? Wasichana wenyewe mimi nikiwakatia tu washaingiliana. Sasa wewe wataka mimi ni
Ah, mimi hiyo tabia hapana. Wewe ukianza saa hizi ukianza kugonjeka.
Ilikuwa issue na shule, shule nishamaliza. Sasa tena nimetoka shule niko mtaani tena wewe umeanza
Umalize shule si angalau basi hata utafute kazi.
Sasa kazi ndio hizo natafuta.
Ndugu yangu jamani, si utafute tu kazi ufanye kama wengine. Yaani ilikuwa tu ni lazima tu uje tu hapo. Wewe acha nikuangalie nikupee hata angalau maji ya kunywa.
We, basi Mombasa joto.
Ah, joto hapa Mombasa, hiyo ndio hali mwanangu. He? Hapa hii ndio hali tumezoea, yani tumezoea. Hmm? Hii ndio hali ya huku. Joto. Lakini sasa tutafanyaje? Hmm? Karibu. Eh, hiyo joto lote hilo jamani. Najua. Haya, huko utokako koje?
Usalama.
Mm. Ah, karibu sana. Sisi pia tu hapa tuko kupambana tu na kazi, maisha ni magumu lakini nashukuru.
Ah, nimesikia raha kukuona.
Ah, hata mimi nimesikia raha sana. Karibu tena, jisikie uko nyumbani yani umefika.
Ah, asante.
Eh. Ah, sijui sasa nitakuangalia, nitakupikia. Nitakula nini labda nikupikie kabla nikimbie kazini. Juu mimi ni saa hii sasa ndio masaa yangu haya nataka kutoka.
Hodi wenyewe.
Ah, Shosti.
Aha.
Karibu.
Mko vipi naona? Ah. Kwani nimetulia tu hapa ndani leo utoki?
Ah, si ndio masaa haya yamefika.
Kazini vipi?
Masaa ni haya yamefika hata ndio nataka kutoka sasa.
Mimi hata nilikuwa nimechoka nimetokea kazini. Sasa acha nipite hivi nikusalimie ndio niende zangu.
Ningeshangaa kama ungefika juu wewe kawaida lazima ungefika.
Ah, lazima mbona nikosefika wewe? Ah ah.
Sasa huyu mtoto wa shangazi yangu. Nilikuwa nitajia Ivy, Ivy.
Mambo. Ivy, ah, huyu ndio Ivy.
Huyu ndio Ivy.
Basi sasa nimemuona, yani mmefanana.
Ah, kwetu unauliza Black Beauties.
Mmefanana kabisa. Na nyote ni warembo yani.
Aha, hiyo ndio hali.
Nyote ni warembo, yani mko sawa sawa. Huyu mtoto mwenyewe muone. Eh? Muone tu muone. Eh?
Shosti, sasa nikiangalia
Asante.
Karibu.
muda mimi sasa sijui nitafanyaje sababu nafaa kukimbia kazini nisichelewe nikafutwa hizi kazi za watu.
Eh.
Na mtoto wangu wetu ndiye amefika. Sijui sasa nitakuachia shosti. Ndio nakuamini wewe
Ah, mimi sina tatizo. Mimi naweza nikaenda naye kwangu then aje baadaye hata tulale kwangu. Mimi sina shida.
Si ni sawa?
Si unanijua? Eh?
Haina shida, haina shida.
Eh, utaenda na huyu ni rafiki, huyu sasa ndio wangu Chanda na Pete. Namwamini, najua sawa.
Huyu ndio mtu mwenyewe sasa huyu. Huyu.
Ah, sasa acha nikajitengeneze kidogo niende kabla
Sasa basi twende. Twende saa hizi, si ndio?
kabla nifutwe iko kazi za wenyewe hizi.
Ah, hizo zenyewe za chosha hata mimi nimechoka na hiyo kazi ya Wahindi hiyo nimechoka mama. Ah, sasa kufungua tu biashara, kazi za Wahindi zinachosha. Mm?
Haya. Sawa. Sawa. Mimi acha sasa nifanye hivi nikimbie.
Mm.
Wewe hivi, wewe jisikie uko nyumbani mamangu. Umefika. Hata usisumbuke na chochote, sawa? Haya, acha sasa mimi nikimbie huko kazini. Ujue vitu zangu zote mimi uache kwa usishangae natoka tu hivyo hivyo kama mwanajeshi. Hivi ndio Naenda.
So waenda saa hizi? So tuende sote sasa maana hata pia utaniacha hapa.
Ah,
Na kazi za kufanya kule. So Wacha mimi naweza enda na Ivy.
Ah, ni sawa.
Tuende naye mpaka kwangu acha aoge a change.
Sasa hivi chukua tu nguo labda za kuchange.
Tukule.
Alafu usijali, ndio hali ya town hii.
Atarudi baadaye. Atarudi baadaye. Ama hata tulale aje kesho asubuhi kama umerudi.
Haya.
Wewe na hizi kazi zako nawe vipi?
Eh, sawa.
Sijui mnalipwa laki ama ulipwa 200,000 ama milioni mimi sijui.
Laki gani?
Ah, twende hivi twende.
Karibu. Chukua. Utachukua huu, utachukua hata ni mkoba
Ya, chukua nguo za
Nisaidie hata
ubadilishe.
kuchange.
mkoba hivi niweke nguo.
Mhm.
Kwa Swaiba kwenyewe kunapendeza.
Mm. Ah, Swaiba wewe nakwambia hiyo basi.
Swaiba siku hizi ni kama siku hizi unalipwa laki jamani ama sijui milioni. Ah, naona hivi karibuni nitakupata.
Nakosa kulala juu hali ni hiyo, alafu hii hapa itabidi utabeba hiyo ule kidogo ukiwa bado tuna.
Na sawa, hata tuweza nunua viazi kule nje, kuna viazi pia.
Acha tuta. Eh.
Naweza mpeleka mtaani mpaka tununue viazi.
Haya ni sawa jamani, tuendeni kabla nichelewe hizo kazi za watu.
Haya, twende.
Mm.
Sasa ina nguo swali. Yeah,
Swaiba.
Ah, mambo poa.
Mambo. Mbona umepotea hivyo?
Niko
Haupatikani cute boy, handsome boy. Mbona upatikani?
ni shughuli ndo nyingi, si unajua tena bana mwanaume.
Ah, wewe nikukupigia simu mwenyewe upatikani. Ona message zangu hizi hapa. Huja reply hata moja.
Ni kweli lakini si wajua
Calls ndio hizo nimekupigia mara ngapi? Mpaka saa 7 usiku mtoto ushiki simu ataka nini?
ni kweli bana, ni kweli lakini wajua kushikika.
Ah. Ah, kushika nini? Hmm?
Nashikika hata sasa hivi nakwambia, sasa hivi nasubiria mtu sasa hivi kuna mteja nampeleka kwa ile kazi nikakwambia.
Wacha wateja wakae bana, wateja wa nini?
Ile kazi si wajua ni muhimu.
Ah. Okay, ah. Pole.
Eh.
By the way, kuna mgeni. Huyu ni swaiba wangu mpya. Ni dadake, ni kazini yake ule Tela. Unamjua Tela?
Tena yule kijana yule pale.
Ah, huyo sasa, huyo kijana ule cheusi ule.
Eh.
Huyu ndo kazini yake sasa. So ameingia leo, ni mgeni namtembeza mtaani tuende mpaka kwangu.
Oh, ni sawa, haina shida. Ngoja kwanza nipokee simu.
Ah, sasa twende.
Eh, naja sasa hivi.
Ah, vipi?
Sawa.
Nawe vipi? Twende. Mimi nao nikuulize vipi? Eh? Umemwangalia sana ule jamaa kwani kuna ama kuna
Mbona alikuwa namwangalia. Ah.
umempenda sema. Ah, Swaiba jamani nawe.
Namwangalia tu. Hakuna kitu.
Hey. Ah, twende zetu basi kama hamna kitu.
Nini mbaya?
Kuja sika vizuri hivi.
Tulia nini?
Nini kwani mbona kukunja uso?
Ai.
Tulie nawe. Sasa nini kwani wewe wajifanya huelewi?
Nini? Sielewi nini?
Si utulie hapo, mimi nifanye mambo yangu, wewe vipi?
Wewe unajua mimi ni dadako.
Dadangu vipi? Kazi kwani kazi pia ni udada wewe tulia, njoo hapa.
Hebu niache.
Nikuje nini? Njoo hapa, tulia hapa.
Tulia.
Ah, wewe kanyagia wewe, mambo mengine ni baridi, watie baridi wewe.
Baridi nini? Nimekuja tu juzi unataka kunifanyia nini wewe?
Sasa kwani ukija juzi alafu
Wewe. Kaa mbali na mimi.
wewe tulia. Oh, cheki sawa, cheki. Tutafanya day nyingine sawa.
Hakuna day ingine.
Nikija usichemshe tena sawa. Leo nimekuelewa, lakini siku nyingine, day nyingine mimi sitaelewa. Wewe jua hiyo ndio kitu mimi nataka sawa. Ukikaa hapa hapa ni home kwetu, so usitake kuleta maishu zingine hapa, alafu usinikosanishe na sister sawa.
Ah. Niache.
Ah, cheki mimi nakupa time, wewe fikiria, mimi nimeenda zangu sawa. Acha nibadilishe, mimi natoka. Wewe. Cheki.
Njoo na mikwanja kabisa. Mpaka saa 2.
Nani?
Ni mimi, fungua.
Umelalaje leo?
Nimekaa salama.
Eh. Ah, mimi ndio nimetoka kazini.
Karibu.
Oh, na hizi haya. Niambie sasa. Unajua hii ndio inakuanga hali yangu. Toka jioni naingia asubuhi. Kazi yangu ni ya usiku. Mm? Eh, najua nikutafuta.
Ah, karibu, nishapika chai.
Mm. Ah, chai tu usijali. Mimi hata kunywa breakfast kazini. Nishakunywa tayari chai. Chenye nataka tu mimi nipumzike tu yani kidogo. Tunaelewa kazi usiku mzima. Mm.
Sasa ndo nimeamka nikasafisha safisha hivi nikapika chai.
Ah, nimeona. Nimeona.
Sasa ndo nikarudi kulala kiasi.
Lakini uko sawa?
Ah, niko sawa.
Ah, ni vizuri.
Sasa mimi nilikuwa naenda mtembelea Gloria.
Oh, haya ningeshangaa ushajiona na watu tayari mtaa. Unataka kwenda kumtembelea Gloria?
Mm.
Sawa, wewe labda utaenda lakini usichelewe. Mimi acha niende, usikawie. Mimi acha nikapumzike.
Astakawia.
Haya, alafu nitaona nikiamka kazi yenye nitafanya. Mm. Mhm. Mhm.
Ah. Kwani toka lini tukaanza kunywa hapa chai ya strong tea? Mbona watupikia?
Hata salamu tu. President ndiye anaamka. Ni kakaangu. Sijali lakini utamzoea, hiyo ndio hali yake. Hata leo ameamka mapema.
Sawa basi, sasa mimi niende.
Haya,
Si utapumzika?
sawa nitapumzika na wewe usikawie huko, usichelewe sana.
Ah, sijali, nitarudi.
Haya, wewe wahi kurudi. Acha mimi acha nikafunge mlango nipumzike.
Sawa.
Uchovu jamani.
Kubwa mafomu na malinks ama vipi?
Eh. Ah, ile simu.
Ama tuseme ni in quotes girlfriend. Ah, niambie.
Ah, kwanza tu umenikumbusha.
Ah,
Kuna ule msichana ule wa jana ule nikakuna naye ule.
ule wakina Tela.
Eh, huyo huyo.
Mtoto. Uliona mtoto?
Alinimaliza hata sikulala vizuri jana yani.
Ehe, hapo mtoto sasa, hapo ndio agal toto.
Eh,
Mm. Karibu. Hata sijapika chai bado nimengoja ngoja kiasi. Eh? Ah, vipi? Changamka nawe. Kwani wewe unafikira? Kama unamfikiria yule. Ha, ngoja kwanza nikupashe. Ufanye vizuri kufika. Umeona huyu bwana ametoka hapa. Yule tupata naye pale mtaani jana, sijui kama unakumbuka. Yule akishika simu ule. Sasa anakwambia mtoto anasema wewe mtoto wewe kitu yani. Halali kwa sababu yako. Yaani umemkosesha usingizi mwanangu. Sijui utasema nini. Yaani wataka tu hey, anasema tu ule mtoto yule mtoto. Yaani mwenzangu amekupenda. Amekupenda sana.
Ah.
Ah, changamka na vipi Swaiba? Ah, acha kuniangusha. Hmm?
kidogo.
Mtoto wa watu mwenyewe tu yasema tu huyo mtoto huyo mtoto huyo mtoto. Eh? Hmm? Wewe unaonaje hii story? Hmm? Ah, by the way mtu mzuri, ana pesa, babake ana float. Si mtu mbaya. Hmm? Wacha tuangalia haya mambo sawa sawa. Lakini usinilet down Swaiba, mimi nakutegemea ni mpenzi kijana vipi.